Zangu, mko poa jamani? Nimefurahi sana kuwaona leo tena. Ni siku nyingine tena na pia ni kitambo sana nilikuwa sijafanya press. So nikaona leo sio mbaya, iwe ni siku nyingine tena tukutane ndugu zangu, tuongee kidogo kuhusu kilichotuleta leo pia. Sina mengi, niko na my brother Fuji from Suriname, my big brother. So ndo nadhani ndo kitu kikubwa ambacho kimetuleta leo hapa ni brother, kwa sababu tuna jambo naye, new member of the family, unajua. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Yeah.
Mbizi hujatuelezea new member wa familia gani?
In short, unajua kitambo, unajua sisi tushafanya vitu vingi, au sio? Ukimzungumzia Chin Bees, Chin Bees unamzungumzia msanii ambaye kashafanya vitu vingi, kashaweka record ambazo hazijavunjwa mpaka leo, unajua. Tushafanya vitu ambavyo ni tofauti kwenye music. Ukimzungumzia Chin Bees, Chin Bees unaweza ukasema ni msanii ambaye anafanya kitu ambacho tangu Bongo Flava labda imeanza industry hakijai kufanyika, ni tofauti na watu wengine walichokuwa wanakifanya. So tumeweka rekodi nyingi ambazo bado hazijavunjwa mpaka leo. So katika music industry tunakutana na watu wengi, na pia tunakuwa tunakutana na watu ambao pia wanahitaji support, na pia tuna sio kwa sababu sio wenyewe pia tumesapotiwa, so inabidi sometimes tunaonyesha support pia. Nilikutana na my brother Faj, kanisikilizisha kazi zake, na nilivyosikia kazi zake nikaona nikawa interested kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa, talent yake ni kubwa, na mpaka sasa hivi tumeweza kurelease track moja ambayo inaitwa Make Me Crazy. Kwa watu ambao wameisikiza, it's a dope track na watu wa Tanzania wameipokea vizuri, so nikaona sio issue niweze kuwaita ndugu zangu ili niweze kumintroduce my brother for the first time in Tanzania. Anaitwa Mr. Faj from Suriname. Tupo naye hapa na tuna mambo mengi makubwa, na pia kuna track ambayo nimefanya naye ambayo itatoka very soon. Tumefanya na sister na dada mmoja kutoka Spain. Inatoka very soon. Big tune, big tune, big tune. Ninavyosema big tune inamaanisha international hit, ngoma ambayo inaweza ikahit everywhere, inaweza ikasikilizwa nchi yoyote everywhere, like big tune inaitwa Darling. Umeona ni nani, Mr. Fudge amenishirikisha mimi pamoja na mwanadada mmoja matata sana kutoka Spain. So that's a global tune. So sasa hivi tumekuja kumintroduce as a new member of the BGE, kama memba mpya wa Busy Gang ambaye tutakuwa tunafanya naye kazi, na mtaona kazi nyingi nyingi nyingi, na mtaona projects kibao kutoka kwake, na pia bila kuwasahau kuna ma projects kibao na mimi nitawaachia, but mtaona projects kibao kutoka kwa Mr. Fudge, a lot of projects, big tunes, big tunes. When I say big tunes, I mean it. Big tunes, big quality, mziki safi.